Mavazi mazuri yameenda. Haleluya. Mavazi yamefanya nini? Yameenda. Ndio baki ujue sasa challenge ya shetani na challenge ya madhabahu vile inafanya nini. Mavazi yako mazuri ambayo ile unayoyapenda, ambayo hata ukiwa nayo unabariki. Yaani hata ukienda kanisani na hiyo nguo unasikia kubariki. Hata ukienda nayo kama ni kwa nitwaje, kwa sherehe, hata unasikia kubarikiwa, hata unasikia mama fulani anakuambia, mama leo umekuwa poa. Sasa hii ni sawa. Na hii ulishonewa wapi? Bwana Yesu, hebu geuka dada. Ni sawa. Nguo imeenda. Nguo ya kwenda ofisini imeenda. Nguo ya kwenda harusini imeenda. Nguo ya eventi imeenda. Twende hapo mbele. Nasemaje? Ndugu yangu ni mtu mwenye malaika, sawa. Labda baba yangu atanipapasa papasa haya. Mama yake akamwambia, laana hiyo ikuwe juu yangu. Akaenda akamtoa akamletea mama yake. Mama yake akafanya chakula kitamu namna ile alipenda. Kisha Rebeka akatoa mavazi mazuri ya Esau mwanawe mkubwa aliyekuwa naye nyumbani, akamvika Yakobo mwanawe mdogo. Haleluya. Hivyo kama ni harusi imeenda, nyavu imeenda, imevishwa mtu mwingine. Biblia hapo inasema nini? Naye akampa Yakobo mwanawe mkononi mwake hicho chakula kitamu na mikate aliyoifanya. Akaja kwa baba yake akasema, babangu. Akasema, mimi hapa, unani wewe mwanangu? Yakobo akamwambia babaye, ni mimi hapa, ni mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza. Nimefanya kama ulivyoniambia. Ondoka afadhali ukae kitako, ule mawindo yangu, ili roho yako inibariki. We Isaac akamuuliza mwana, imekuwaje umepata upesi namna hii mwanangu? Akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha. Haleluya. Hapa yeye anakuja tena na jina la Mungu. Vile ulinibariki asubuhi nikiondoka niende mawindoni, huyo Mungu amenifanyia muujiza. Kwa sababu mzee alikuwa haoni, anangojea sasa abariki. Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa akasema, haleluya. Sasa nataka ujue hapa kidumbwe ndumbwe. Yakobo tayari chakula unajua tayari kimeshaliwa. Tayari amebariki. Sasa hapa anafanya nini? Anapapaswa papaswa ili sasa afanye nini? Wala hapa inasemaje? Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa papasa, akasema, sauti ni ya Yakobo, lakini mikono ni ya Esau. Haleluya. Sauti ni yako cheni mwanyika, lakini mikono ilibadilishwa. Sauti ni yako Getirudi, lakini mikono na miguu ilibadilishwa, na nguo si yako. Nguo inanuka. Sikia nasemaje? Nguo inanuka harufu ya Esau. Nguo inanuka ya mchumba ule ambaye alikuwa si wako. Ilibadilishwa. Wala hakumtambua, kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake yenye malaika. Basi akambariki. Baraka zikashuka kwa mwingine. Haleluya. Piniva line antaminiva shanta riminia antabileva.
Leo nataka kurudishia mtu baraka zake zilizoenda zikaanguka kwa mtu mwingine, na huyo mtu akanunua magari kwa ajili ya intarima, na akauliza, kwa nini nasikia sauti? Sauti ni kweli ni yako, lakini nguo je? Haleluya! Nguo je? Wapendwa, kuna mambo yalifanyika hapo katika ulimwengu wa kiroho. Maisha, nataka ujipime sasa. Maisha unayoishi sasa, je, ni maisha ni yako ama ni maisha yaliyopenduliwa? Sasa mpaka ukubaliane na neno la Mungu kwamba Believer imefika mwisho, watu wa Mungu watafute baraka zao mahali zilipotea. Anemia Anlayaribintavel. Kama Mungu alifungua mbingu na akamwambia Yakobo, wakati mmoja alienda kulala akaona malaika wanashuka na kupanda kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Lazima leo mahali baraka zako zilienda, mahali walienda wakazifungia, lazima kubomoke. Nimekuja na ujumbe, hata wale wako huko wananiangalia katika mtandao. Nimekuja na ujumbe kwamba kazi ambayo unayofanya pengine ni ya kufanya cleanness, si yako. Una certificate ya kuruka na ndege, una certificate ya kutengeneza ndege, una certificate una certificate ya kupeleka meli, lakini unaenda kufanya kazi ya walimu. Ilibadilishwa. Nasikia mtu kufunguliwa. Kama watu watasikia neno la Mungu, kama watu watakubali kwamba maisha ninayoishi si yangu, nimebadilishwa maisha yangu, nimechelewa katika safari yangu, nimechelewa kwa baraka zangu. Ungekuwa umemaliza kazi kubwa ambayo Mungu aliwachilia uweze kufanya, lakini kwa sababu ulibadilishiwa, ulipewa B badala ya A, ulipewa C badala ya B. Sasa uweze kuelewa, lazima ukuwe na uchungu. Siku moja nilikuwa nikizungumza hapa kwamba ninakuwa na uchungu mkubwa kwamba hata wakati walijua nimeendelea kufanya kazi ya Mungu, walisema wenyewe kwamba wewe tulikuwa tumekufungia kabisa, tulikuwa tumekufungia katika black book ya umaskini, lakini tunaona sasa huyo Mungu wako ni Mungu wa kweli. Haleluya. Wapendwa, tutafute huyu Mungu ambaye anaweza akabadilisha mambo yaliyobadilishwa. Hapa Rebeka anaingia, kidege anaingia, anabadilisha, lakini kuna Mungu anayeweza akabadilisha. Peniva light alimenta pino shine and traveli venta piniva and ladi ventai. Kama watu wa Mungu watanyenyekea na kusikia sauti ya Mungu, Mungu atashuka mwenyewe. Lipinta diventa diventa and limini veshine. Waisraeli wakati walipotaka kumtafuta Mungu, Mungu alikuja mwenyewe. Haleluya. Wakati Musa alipoitisha akasema, Mungu, watu wako wamesema wamechoka na nyama, wamechoka sina mana, wanataka nyama. Nenda waambie wachukue, lakini wasizidishe. Wale waliozidisha walikuta zimeoza asubuhi. Kwa hivyo Mungu yule aliyekuwa na Musa, ndio mimi wanaeleza watu, Mungu aliyekuwa na Musa hajaenda mahali. Mungu aliyekuwa na Musa jangwani, wakati watu wa Mungu wanakula na kushiba na kusaza, hajaenda. Haleluya. Kwa nini watu wa Mungu wanalala njaa na wanasema ni wa Mungu? Kuna mahali wameenda wakabadilishiwa mambo.
Siku moja mtu akakuja, bana, oh, injili yako imetesa. Na mtu ameokoka. Injili yako kwa nini inatusumbua? Punguza kidogo. Sasa ndio itaenda juu sana. Nipunguze. Ona, ulimpatia tikiti ya kutoka huko kuja mpaka. Ai, kwani ndugu, injili sera sera kidogo. Bwana asifiwe sana. Kanisa la Mungu liliwachwa na nguvu kamili. Maana Yesu alijua watu walibadilishiwa mambo. Watu walibadilishiwa maisha. Unaweza kukuta mtu kazi yake ilikuwa ni kazi kubwa, Lakini unaenda kumkuta kwa spana boy. Kama siku moja, nakumbuka siku moja pale Voi,